Kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Nelson Chamisa ametangaza kuwa upinzani utapinga matokeo ya uchaguzi uliompa ushindi rais wa sasa Emmerson Mnangagwa wa chama kinachotawala cha ZANU PF, huku akidai kuwa ameshinda kwa kishindo. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU PF party is therefore duly declared elected president of the Republic of Zimbabwe with effect from the 3rd of August 2018.
Ijumaa yenye tashwishi kubwa kufuatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya Jaji Priscilla Chigumba kumtangaza Emmerson Mnangagwa kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Jumatatu wiki hii. Saa kadhaa baadaye, mgombea wa upinzani kupitia muungano ulio chini ya chama cha Vuguvugu la Mabadiliko ya Kidemokrasia MDC, Nelson Chamisa anaitisha mkutano na waandishi wa habari na kutangaza kutoyatambua matokeo na kudai kuwa hii ni siku ya maombolezo kwa demokrasia. Chamisa ambaye kwa mujibu wa tume ya uchaguzi amepata asilimia 44.3 nyuma ya Mnangagwa aliyenyakua asilimia 50.8, ameshukuru na kusema vurugu za baada ya uchaguzi zilizosababisha vifo ni marudio ya kilichoshuhudiwa katika utawala uliopita.
You don't give bullets, tanks, guns, those who voted for you.
Hauwezi kuwapa risasi, vifaru, bunduki wala waliokupigia kura.
You give celebration and jubilation. But if you go around the country, you find that there is no jubilation, there is no celebration.
Unapaswa kuwapa sherehe na shangwe. Lakini ukipita kote nchini utabaini kuwa hakuna shangwe, hakuna sherehe.
If anything, today is a day of mourning. Mourning over democracy.
Kwa namna yeyote, leo ni siku ya kuomboleza.
It is a black day because we are seeing a repeat of what we saw during the yesteryear regime.
Kuomboleza kwa ajili ya demokrasia. Ni siku ya giza, sababu tunaona marudio yale yale tuliyoona katika utawala uliopita.
Deprivation of people's will, rigging of the will of the people, manipulating the results, bastardizing the outcome of the elections, and in a way trying to negate what people fight, a coup against the will of the people.
Kukiuka utashi wa watu, kuiba utashi wa watu, kuchezea matokeo, kuharibu matokeo ya uchaguzi na hivyo kubadili kile watu walipigania. Mapinduzi dhidi ya utashi wa watu.
People voted overwhelmingly, and I must say, I want to thank Zimbabwe for being very peaceful.
Watu walipiga kura kwa wingi, na napaswa kusema naishukuru Zimbabwe kwa kuwa na amani.
I want to thank Zimbabwe for their patience.
Na washukuru wana Zimbabwe kwa uvumilivu wao. Na washukuru kwa ustahimilivu pia.
I want to thank Zimbabwe for being tolerant. You stood in the queues, you waited for a long time, professionals, young people, women.
Mlisimama katika mistari mirefu kwa muda mrefu. Wanataaluma, vijana, wanawake, asante Zimbabwe.
Thank you, Zimbabwe. You have done fantastically well.
Mmefanya vizuri sana.
It's not easy.
Sio rahisi katika mazingira haya.
Under circumstances of rigging, circumstances of machinations, we have managed to score over 2 million votes, even by their own bastardized tally.
Tumefanikiwa kupata kura zaidi ya milioni 2 pamoja na hesabu zao za hovyo. Tumefanya vizuri sana. Asante Zimbabwe.
We have done exceptionally well. Thank you, Zimbabwe.
Chamisa amedai pia kuwa polisi walijaribu kuzuia mkutano wake na waandishi wa habari ambao umerushwa mbashara na vituo mbalimbali vya kimataifa vya runinga. Baada ya Chamisa kuzungumza na waandishi wa habari, Rais Emmerson Mnangagwa naye akatoa kauli yake juu ya uchaguzi.
To all Zimbabweans, let me say that although we were divided at polls, we are now united
Kwa Wazimbabwe wote, hebu niseme kuwa japokuwa tulikuwa tumegawanyika wakati wa kupiga kura, sasa tu wamoja baada ya mchakato wa kidemokrasia.
in the aftermath of the democratic process, indeed in our dreams and in our aspirations. Though some will inevitably be disappointed with the outcome, I urge everyone calm and peaceful and to look forward,
Hakika katika ndoto zetu na katika mahitaji yetu, baadhi watasikitika kwa matokeo. Natoa wito kwa kila mmoja kuwa mtulivu na kukumbuka kuwa sote ni kaka na dada, na hii nchi ndio tulionayo.
to remember that we are all brothers and sisters, and that this land is all we have.
Wakati uchaguzi ukifanyika kwa amani siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano jeshi liliendesha msako dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakituhumu kuwepo udanganyifu katika kura, hali iliyowakumbusha wananchi wa Zimbabwe miongo mingi iliyopita ya uchaguzi uliokuwa ukifanyika chini ya utawala wa Robert Mugabe. Mapema Alhamis, chama tawala na chama kikuu cha upinzani kila upande ulidai kushinda na hivyo kuzidisha mgogoro wa kisiasa uliosababisha ghasia siku ya Jumatano jijini Harare. Kinachongojewa hivi sasa ni hatua za MDC kupinga matokeo, ikiwemo kwenda mahakamani kama alivyodokeza Chamisa, huku mshindi Mnangagwa akijiandaa kukabiliana na changamoto za kujenga upya uchumi uliodorora mno. Florian Kaijage, Azam News.
Namna tuiangalie kidogo taarifa hii kutoka huko nchini Zimbabwe inayoendelea huko hivi sasa baada ya Rais Emmerson Mnangagwa kutangazwa mshindi. Na hapa studio ninaye Said Msonga, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tuliangalia hili Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Wakati Mnangagwa akitangazwa mshindi, Chamisa anasema hata wanajipanga kuelekea mahakamani. Nini athari ya hii unaiona?
Nadhani ni utaratibu wa katiba ya Zimbabwe, kwa sababu baada ya zoezi la uchaguzi kuwa limefanyika na endapo itatokea upande mmoja katika pande zilizoshiriki katika uchaguzi ule hawataridhishwa na kile ambacho kimetokea, basi wanayo haki kikatiba kwenda mahakamani na kuwasilisha ushahidi wao ili mahakama iweze kupima na kuweza kutoa maamuzi kwamba ulikuwa ni uchaguzi huru na wa haki ama vinginevyo.
Zimbabwe imekuwa kidogo na matatizo ya hapa na pale, ukiangalia hasana katika swala zima la kisiasa. Hali kama hii ya kuelekea kwenye kupeleka inaonyesha wazi kwamba kwanza vita ya kisiasa ipo kati ya vyama hivi viwili ambavyo vimeshiriki kwenye uchaguzi huu kwa nguvu kubwa. Na nini unaiona athari kubwa inaweza kutokea kutokana na hili?
Ni kweli kumekuwepo na changamoto na mivutano ya kisiasa kwa muda mrefu na baina ya chama tawala ZANU PF na vyama vya upinzani. Wakati ule tulikuwa tunazungumzia Mzee Mugabe na marehemu Tsvangirai, lakini wamepata warithi wao sasa, Emmerson Dambudzo Mnangagwa pamoja na Nelson Chamisa, ambao ni kama wamerithi kile ambacho kilikuwa kimetokea katika Zimbabwe za nyuma. Lakini kwa kuwa taifa limegawika na kama alivyosema Rais Mnangagwa kwamba kwa hapa hatua waliofikia sasa wanahitaji kuijenga Zimbabwe mpya. Na wanaijengaje Zimbabwe mpya? Ni kwa kuja pamoja kama wananchi na kuangalia yale ambayo wanapaswa kuyafanya kama taifa. Lakini tofauti hizi zilizopo, endapo hazitachukuliwa hatua zinazostahiki kuweza kuondolewa, na hili ni jukumu la wale ambao sasa wamekabidhiwa dhamana kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama, zinaweza zikairudisha tena Zimbabwe ikaanza kuwa tena ina mwendo wa kunyatanyata kama vile ilivyokuwa katika enzi za Mugabe na Morgan Tsvangirai.
Siku chache zilizopita tulishuhudia vurugu zilizotokea pale katika jiji la Harare, na hatua hii ya kupinga matokeo kwa maana ya upinzani kutaka kwenda mahakama, kujipanga kwenda mahakamani sasa, huoni inaweza kuamsha zile hisia za wafuasi na kucharuka tena?
Bila shaka pengine inaweza ikapelekea hivyo, kwa sababu imekuwa ni kawaida chaguzi nyingi za Afrika zinapokuwa zinafanyika, pande zile zinazoshiriki uchaguzi zimekuwa zina namna fulani ya kutengeneza hila katika uchaguzi, na hiyo inatokeaga kwa pande zote mbili, hata wale walioko madarakani na wale wanaowania kuingia madarakani. Kila mmoja huwa na namna yake ya kutengeneza hila ili aweze afanikiwe kuweza kupata ushindi katika uchaguzi. Sasa hali kama hiyo ndio huwa inapelekea kutokuaminiana. Kwa hiyo hata pamoja na kwamba tume hii ya Zimbabwe imesifiwa kwa kufanya kazi vizuri katika, na wananchi pia walipiga kura kwa amani na utulivu, lakini kuaminiana hakukuwepo, na ndio maana unaona mwisho wa siku baada ya matokeo kutangazwa, kundi mojawapo linahitaji kwenda mahakamani ili kuweza kuwasilisha kile ambacho linadhani kwamba hakikufanyika kwa usahihi kulingana na sheria zao, ili haki iweze kufuata mkondo wake.
Mnangagwa Emmerson Dambudzo.
Unaionaje Zimbabwe mpya baada ya uchaguzi huu?
Zimbabwe mpya naona kwamba viongozi wote hawa waliokuwa wameshiriki uchaguzi huu walikuwa wanaonyesha nia ya kufanya mabadiliko, na aliyeko madarakani kwa sasa na ambaye pia ameshinda katika uchaguzi huu, Emmerson Mnangagwa, amekuwa ni mtu ambaye katika kipindi kifupi tangu kuondoka kwa mzee Robert Gabriel Mugabe ni mtu ambaye amekuwa akifungua mikono kwa mataifa mbalimbali ya magharibi ambayo yalikuwa yameitenga Zimbabwe, akiyakaribisha na pia akijaribu kuwahimiza wananchi wa Zimbabwe kuweza kurejea, kwa sababu utafahamu kwamba asilimia 87.4 ya Wazimbabwe wamepata fursa ya kwenda shule, lakini ajabu ni kwamba asilimia 90 ya hao hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo wengi wao unaweza kukuta mtu ana degree zake lakini yuko mtaani kama mchuuzi. Sasa nadhani kwamba ni wakati mwafaka sasa hii nguvu kazi na yenye taaluma na ufahamu ya Wazimbabwe sasa ikaweza kutumika katika masuala ya uzalishaji ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yao.
Shukrani sana Msonga kwa kuwa nasi hapa na kutupa mawili matatu kutokana na hii taarifa ama hali halisi huko nchini Zimbabwe inavyoendelea sasa.
Asante, shukrani.